Karibuni wapendwa, tusikilize tafakari ya leo. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Tukufu kwako e Bwana. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiogope. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, karibuni sasa tutafakari kidogo juu ya andiko hili tulilolisikia. Bwana wetu Yesu Kristo anapoondoka ulimwenguni, anauachia ulimwengu kati ya zawadi zake, zawadi iliyo bora kabisa, yaani amani. Ni zawadi iliyojaa upendo, ni zawadi iliyojaa kujali, ni zawadi inayoonesha kwamba aliwapenda watu wake upeo. Amani ikitoweka, hakuna jema atakalolifanya mwanadamu. Lakini Kristo Yesu akitaka wanadamu wapate yote mema, aliwaachia amani ipate kutawala mioyo yao, ipate kutawala familia zao, ipate kutawala kanisa, ipate kutawala ulimwenguni. Ikumbukwe ya kwamba kabla ya Kristo ulimwengu ulitawaliwa na yule mwovu Shetani, ambaye ni baba wa vurugu na ni baba wa vurugu za kila aina. Hivi vurugu zote huondoa amani. Mungu aliona amani imetoweka ulimwenguni, mwanadamu hawezi kuishi katika hali hiyo, na hivi akaamua kutoa mwili akaja ulimwenguni ili kumnunulia tena mwanadamu. Tunajua jinsi alivyopigana kuume, yaani akikataliwa, akitukanwa, akipigwa, akiuawa na hatimaye kufufuka kwa lengo la kutununulia amani. Ndiyo maana tunda la kwanza kabisa la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 na ile aya ya 21 ni amani. Yesu alipokutana na wanafunzi wake kwa mara ya kwanza kwa pamoja, aliwaambia, amani iwe kwenu. Alirudia neno hilo mara mbili, amani iwe kwenu. Na kisha kusema hayo, ndipo wakawapa Roho Mtakatifu ili wakazitende kazi za Mungu. Yesu alitaka kuonesha ya kwamba amani ilikuwa imetoweka na kazi ya Mungu isingeweza kutendeka ulimwenguni. Lakini sasa ameirudisha amani, amewapatia amani na wanawaruhusu sasa wambebe Roho wake wakazitende kazi zake ulimwenguni. Ndiyo maana kwa kuwa Yesu alijali na kuithamini sana amani, akijua kwamba ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, hata anapotaka kuondoka hapa duniani, zawadi ya nguvu aliyoona inafaa kumwachia mwanadamu si nyingine bali ni amani. Ndiyo maana tunasikia leo katika Injili hii tuliyosoma ya Yohane sura ya 14 aya ya 27, anawaambia wafuasi wake, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Tunda la kwanza la ufufuko ilikuwa ni amani, na tunda la kwanza la kuondoka kwake, anapoondoka anachoachia ulimwengu ni amani. Kwa hiyo ulimwengu uliachwa na Bwana wetu katika mikono salama iliyojaa amani, akitaka ulimwengu wote kuanzia mioyoni mwetu hadi kwa kila kiumbe kijae amani. Wapendwa ndugu zangu, inasikitisha kwamba katika nyakati zetu hizi tunazoishi amani imetoweka sana. Hii ni kwa sababu watu wengi wanafanya haraka kumkimbia Mwokozi wetu, kumkimbia Bwana wetu Yesu Kristo na kumkimbilia yule mwovu Shetani na kuyatafuta yaliyo ya Shetani. Na Shetani ni baba wa vurugu, ni baba wa kuondoa amani yoyote ulimwenguni.
Ndiyo maana sasa hivi watu hawana amani mioyoni, watu hawana amani kwenye familia zao, watu wamekosa amani jumuiani. Ndiyo maana hata mataifa yanapigana, hata huku kanisani tumejaa tu kupingana. Huyu analeta hili lililo jema, huyu analipinga, na wengine wanaanzisha makanisa ya mauaji, ya kuwaua wengine, ya kuwafungisha hadi kufa. Mambo ya ajabu yanatendeka hata makanisani, kwa sababu hata hao wanaomhubiri Kristo wamemwacha Kristo na kumkimbilia yule mwovu, wameiacha amani ya Bwana. Hivi ulimwengu unateketea kwa kukosa amani. Mimi na wewe wapendwa, tuliobatizwa kwa jina la Bwana, tunapaswa kuitafuta kwa nguvu na kuizingatia amani. Kristo aingie ndani mwetu tena aweze kutawala. Amani yake itawale maisha yetu. Ni kwa njia ya amani yake tu twaweza kumtafuta na kumpata. Kwa njia ya amani yake tu twaweza kuzitenda kazi zake ulimwenguni. Twaweza kujitahidi kushika amri zake ikiwa tumejaa amani yake. Kumbe wapendwa ndugu zangu, amani ni muhimu sana. Tutafute amani kwa ajili ya mioyo yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nchi yetu, katika kanisa letu, na ulimwengu mzima utajaa amani. Kristo anatuambia, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Je, Kristo atakaporudi atakuta amani yoyote ulimwenguni? Anaweza kuikuta amani hiyo ikiwa mimi na wewe tunaitafuta na kuizingatia. Tujipatanishe na ndugu zetu, tujipatanishe sisi wenyewe na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Tuwapende wengine na tutafute na kuwajali na kuwapatia wengine amani, ili amani ya Kristo itawale. Hapo tutaishi kwa kumtukuza na kumpendeza Mwenyezi Mungu, na hatimaye atakapokuja atakuta amani yake inatawala na sisi tunazitenda kazi zake. Kumbuka, hakuna kazi ya Mungu inayoweza kutendeka ndani ya fujo wala vurugu yoyote ile. Tunahitaji amani ya Bwana, na Kristo alishatuachia amani hiyo. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Tuishikilie, tuizingatie na tusiachie iende zake. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.